Sante tena Muumba wa mbingu na nchi kwa wakati na majira haya. Yesu Kristo Muumba wa mbingu, shuka Kristo, sema nami, nitumie katika kinywa changu. Amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 35 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Neno la Mungu linasema, Musa akakutanisha makutano yote ya wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato. Hili neno la Mungu. Wakati Mungu alipomtuma Musa, Musa akayakutanisha makutano yote ya wana wa Israeli, akawaambia maneno haya wayafanye hivi: wafanye kazi siku zote, lakini siku ya saba ni siku takatifu, ni siku ya kustarehe Bwana kabisa. Mtu yoyote atakayefanya kazi siku hiyo atauawa. Hizi habari za neno la Mungu katika wana wa Israeli zikamtokea Ibrahimu wakati Mungu anaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Mungu akasema, sitomficha mtumishi wangu nitakavyoenda kuitenda Sodoma na Gomora. Katika Sodoma na Gomora wameacha kuyashika haya aliyoyanena Bwana, katika mioyo yao wamefata uovu. Basi ndipo Mungu anasema na Ibrahimu. Ibrahimu akamuuliza, je, katika Sodoma na Gomora wakiweko watakatifu 50 wanaoishika siku ya Sabato, utaiangamiza Sodoma na Gomora? Mungu akasema, sitoiangamiza Sodoma na Gomora. Lakini Ibrahimu akazidi kumuuliza Mungu, je, wakiweko watakatifu 10 katika Sodoma na Gomora wanaokucha wewe Bwana na kuishika siku ya Sabato, utaiangamiza Sodoma na Gomora? Mungu akasema, sitoiangamiza Sodoma na Gomora. Basi katika mji wa Sodoma na Gomora mioyo yao imemwacha Bwana, imeacha haya Mungu aliyoyanena kwa Musa. Basi maneno haya Yona anayanena katika Ninawi, anasema siku ya Sabato, awe mtoto awe mkubwa, wamche Bwana, wamwabudu Bwana.
Yona akizidi kupaza sauti yake katika Ninawi. Ni wiki sasa kadhaa zimepita, watu wasioishika Sabato, Mungu anaiangamiza Ninawi. Wakati huu na muda kama huu, unalolisikia neno la Bwana, shike Sabato ya Bwana, maana Mungu anasema atakayefanya kazi siku ya Sabato atauawa. Hizi ni nyakati mbaya, nyakati za mwisho. Mungu anaenda kuangamiza wasiomtii muda kama huu na nyakati hizi. Na kuita Baba Muumba mbingu na nchi, ninasema leo tunaenda kukutii kama jinsi ulivyomwagiza Musa, nasi wana wako tunajongea mbele zako, tunashuka Baba chini ya uwepo wako, tunaomba rehema Baba katika siku hizi mbaya unazoenda Bwana kuangamiza kila kiumbe kisichokutii. Sante Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, sante Baba kwa neema zako. Mungu kuwa nasi, tunakurudishia heshima na utukufu, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuokoe vizazi na vizazi na wanyama wetu. Amen.